Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya klabu ya Simba kuweza kupoteza mchezo wa pili wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi Young Africa, mambo mengi yamekuwa yakiendelea zaidi, hususan yakizungumzwa kuhusiana na Simba Sport Club kuangalia namna gani inatakiwa kubadilisha uongozi, lakini pia kuangalia wachezaji ambao watakuwa bora zaidi watakaotakiwa kusajiliwa, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao viwango vyao viko vimeshuka waweze kuachwa katika dirisha kubwa la usajili. Sasa kubwa zaidi leo hii ni kile ambacho amekifanya Mo Dewji ambaye tunafahamu ni mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club, ambapo siku hii ya leo ameweza kuitisha kikao maalum na wachezaji lakini pia viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, akihitaji kufahamu changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia ambazo zimekuwa zikipelekea wapate matokeo mabovu takriban mechi 5, ambapo Simba Sport Club imekuwa haipati matokeo ya kuridhisha na mashabiki wamekuwa hawafurahishi zaidi. Sasa mara baada ya kukaa katika kikao hicho ameweza kutoa majukumu mapya na kuweza kumpa lungu kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdulrahman Benchika, ambapo amedai kwamba endapo kuna wachezaji anaona hawahitaji katika kikosi cha Simba Sport Club, basi aweze kuwa huru na kuweza kuwasilisha majina hayo kwa bodi ya uongozi wa klabu ya Simba ili iweze kuangalia namna gani inaweza kuvunja nao mkataba, lakini pia aweze kuwasilisha majina ya wachezaji ambao anawahitaji ili aweze kufanya usajili katika dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo au kuweza kufikia malengo ambayo Simba Sport Club inayahitaji katika msimu unaokuja, yani 2024 2025, kutokana na kwamba mwaka huu tayari Simba Sport Club imeshaweza kukosa kila kitu ambacho ilikuwa ikiwania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekisema kocha Benchika, lakini pia kile ambacho amekisema Mo Dewji mara baada ya kuitisha kikao? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.